Naam, barabara kabisa. Tunaanza taarifa zetu jioni ya leo ambapo raia wa Kenya amekamatwa katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta hapa jijini Nairobi kwa kuhusika na kuingiza dawa ghushi za kuongeza nguvu za kiume. Bodi ya dawa na sumu humu nchini imekariri kuwa dawa hizo ambazo thamani yake ni shilingi milioni 44 ni ghushi na huenda zikasababisha madhara mwilini. Hussein Mohamed anatuarifu zaidi.
Ni mizigo iliyowasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa Jomo Kenyatta, mizigo ambayo thamani yake ni shilingi milioni 44. Ndani yake ni tembe hizi, tembe 500,000 za dawa za kuongeza nguvu za kiume zijulikanazo kama Vega, ambazo matumizi yake imetajwa kuwa sawia na yale dawa aina ya Viagra.
You can see this.
Maafisa kutoka bodi ya dawa na sumu nchini walimkamata mwanaume mmoja aliyekuwa ameziagiza kutoka mji wa Mumbai nchini India na kuziingiza humu nchini bila ya kibali.
The fellows just imported this, then they imported the packaging material separately. And these are some of the things which shows that this product is suspected counterfeit. It's not registered with us at the Pharmacy and Poisons Board, and therefore that's why we suspect they didn't get permits to import.
Vidonge vya Viagra humsaidia mwanamume kwa kuwa na ufanisi zaidi kitandani na kwa kuifanya mishipa ya damu itanuke na kupelekea kuongezeka kwa mzunguko wa damu mwilini, swala ambalo bodi hiyo inakariri kuwa bidhaa hiyo ghushi inaweza kusababisha madhara katika mwili wa mwanadamu.
We have been trying to get to know how these Vegas are imported into the country. And initially we suspected most of them came through hand luggage, but our investigative team managed to seize this.
Ni dawa ambazo hupatikana kwa urahisi mitaani na kuibua shauku kuhusu matumizi yake na madhara yake kwa ujumla.
The young people who are using it are ruining their systems, which means they will have problems when they are maybe married, because they are doing it for fun now. But when it comes to serious business, they are settling down. They cannot have or enjoy their married life with their spouses because they have already ruined their system.
Ni dawa ambazo umaarufu wake umekolea mitaani, huku tembe moja ya dawa hii ikiwa ni shilingi 100. Sasa wito unaotolewa na bodi ya dawa na sumu nchini ni vijana kususia kutumia dawa hizi kutokana na madhara inayoleta. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.